Hello guys, another new day. Welcome to my YouTube channel. My name is Sylvia Mmbuka. So today we are here at Busia County, here at Teso South, village called Aterait. We are in the village called Aterait. So today we are going to talk about banana farming as a business. Welcome, come along. If you are new here, remember to subscribe and be part of this channel. So today we are going to meet my guest here is Mr. Edwin. He's going to take us around banana farm. So we'll be talking about banana farming as business. And let's learn one or two things in this video. Welcome, come along. Kuja, kuja twende. So here is my guest. Welcome, Mr. Edwin. How are you?
Fine, thank you. How are you?
Thank you for finding time to be part of this channel. So just say hi to my viewers and you can tell them who you are.
Karibu sana. Hi everybody, my name is Edwin Ariku.
Yes.
I'm a farmer at Busia County, Teso South Sub County, and this is my portion of land. As you see, we have a variety of banana plantations around. This is a very nice business, and I can encourage those guys who are capable and you have an urge for it, you go for it. Here, there are several varieties of bananas that one can go for, depending on maybe your market needs. Your market needs can as well dictate the kind of banana plantations that you can pick. First of all, as you can see, maybe you have sweet bananas.
Songa karibu sababu ya sauti. So this one is sweet banana.
Yes, this one is a sweet banana.
How can somebody differentiate between sweet bananas and this other banana?
It will depend with the color of the stem. You see this one is a bit brighter, but unlike this other one, it has a lot of maybe black spots.
It's a bit bright. Okay.
And also in terms of growth, this one will be a little bit longer.
This one is long.
This one is long, yes.
Okay.
This one won't be so as long as this other one.
A bit short. Okay.
Yeah.
So when it comes to time of ndio sasa iive ikuwe ready, which one comes first? This one or this one? Which one comes first? Ama they all go together?
They can just take an average maybe of similar period. There is no one that can mature earlier than the other one.
Similar period. Okay.
Yeah, because from planting time maybe to harvest, it can do an average of between 8 months to 12 months. That is, you can maybe say a quarter, three quarters of the year to maybe 1 year. That's the average period.
So if somebody is interested in this business, banana farming business, what can you advise that person when it comes to hii ndizi ya kuivisha na ingine ya kupika? Or you have to do both of them? How is it? Ama mtu anaweza specialize tu, mimi nataka nipande hii ya kuivisha ama hii ya kupika ama yote. What do you say about that?
Like I said previously, I think the dictates will be mostly on the market.
Okay.
So depending on the need that you want to satisfy in your market, you can decide to go for either the sweet one or this other one. But I can as well always advise anybody who wants to venture into banana farming, you do a mixture, because from experience, we have like, I can put it like it has seasons.
Of both.
So you find like if it's during festive seasons, especially during December holidays, Pasaka holidays, the demand for this other variety goes high as opposed to the sweet bananas.
Or Pasaka, like the one we have.
Because of our culture, we believe like maybe if maybe a girl is married to a particular home and they visit the parents, when this girl is going back, there is something that this girl has to go back with to her home.
They have to take.
And in our culture in Teso here, it's normally maybe a cock and some bananas and also groundnuts.
So banana is a must.
So banana is forms part of that trip. It must be there. Yeah.
Okay, so when it comes to duration with banana farming, so mtu ameamua anataka kufanya hii biashara ya kupanda ndizi. How long does it take for one to harvest?
Okay, harvesting, I can say it can take maybe between 8 months. If you plant, it can take you maybe 8 months for you to realize the first yields. Then from there, it will now depend on maybe the way you manage it, management of it as well. That is, it requires to be fertilizer to be added, pruning. You ensure that it doesn't have a lot of suckers to also prevent disease infestation and some such kind of issues.
So we are just talking about, we have just said about pruning.
Yes.
So like we can see this one easy. Hii ndio pruning.
Yeah.
Hii kukata.
Kukatakata, this one assists in eliminating weeds, because we believe banana ikiwa na a lot of leaves, it can attract some, how do we call them, parasites.
What does inasaidia aje? Parasites.
Yes. And also, it also makes the growth of that particular stem not to be not to be good.
Fat to grow big.
Yeah, it won't be big. By pruning, for instance, if you eliminate this, then the dependency, because there is some nutrients and food and water that will come to this leaf. But this leaf doesn't have any economic value or maybe any importance to this banana stem. So by reducing this, we also reduce competition in the feeding of this banana stem. So by so doing, you reduce pests. Remember also I said something about how do you call the parasites?
Parasite.
So when you harvest your banana from this plant, from this cluster, I can say it's a cluster, you are supposed to ensure that you cut it from the lowest point possible.
Point. Why should someone do that?
Okay, by so doing, because if you leave this stem maybe at this particular point, it won't grow.
It will grow again.
But when the wadudu wakikuja, they can now use that point as an entry point.
As an entry point.
Wanaenda wana destroy hiyo stem as they go, then they spread wakifika chini.
Okay. So vile umekata hivi haiwezi mea tena, imeisha hivyo.
So that's hiyo haiwezi mea, na pia hiyo environment ya kuallow parasite kuingia pia hakuna.
It's very low.
It's very low.
Or minimal.
That's why it's advisable always ukiikata, you ensure that you don't throw those residues around it. Unazitupa mbalimbali.
So when it comes to planting, like here we can see we have three.
Yes.
Does it mean you planted three? Not even three, I don't know, four. How is it when it comes to planting this?
We plant only one.
Only one.
Ukipanda moja, then as it grows, then it does what? Inazaana.
Inazaana, inaongeza.
Inajiongeza. But ukiongeza,
Sasa hiyo unaweza sema ni kama ni advantage when it comes to banana farming. You plant one stem, then with the time ina grow.
yeah, it's an advantage. Ina grow. But it's always ukimaintain pia inafika level that you have to tame the number of banana plantations in one hole. For instance, this one is okay because you can see ime grow with some spacing na pia iko na ukubwa fulani.
Isikuwe mingi excess. Spacing.
It's not like we have got so many of those that are small and also so many of those that are big. The reason being juu ya competition ya chakula yenye iko hapo na pia kuangalia the yield. So the way this one is, hata ikitoa ndizi yake, you will find like because ina consume a lot of nutrients from the soil, it has got adequate supply of water. So at the end of the day, yield yenye utapata pia ni kubwa. Unlike zikiwa mingi, because they'll be competing on this small nutrients and zitakuwa hapo and also a small amount of water. So unapata the banana itself yenye imewekwa itakuwa kidogo sana. Yes.
So when it comes to banana farming, we can see we have some other nini maragwe beans.
Maharagwe, yes.
So you can still inter what? Intercrop.
You can do intercropping if you got maybe those crops that do not require a lot of sunlight. It's always good to use that same parcel of land to grow such crops.
Intercrop.
Here mahindi haiwezi kafanya vizuri sana because when these bananas grow, they form kitu kama canopy on top.
Oh, mahindi because
And you remember, for good plants to grow very well, they require light.
Light.
They require light sana sana, na zikiwa zimefinywa chini na canopy za ndizi, then itamaanisha whatever you get zitakuwa mzuri.
Hazitakuwa mzuri.
But for beans, maybe those leguminous kind of plants, it's okay. We always encourage people to do intercropping.
Intercropping.
You can do beans, you can do maybe
Mboga. Mboga.
mbogas inside, because also there's a lot of moisture. Evaporation hapa si iko low, yeah.
Iko low. So
This one also can be used as a very good side hustle. Kama hutaki ku, because I know there's a very huge challenge when it comes to ownership of land. You can set aside a small portion of land, maybe a half an acre. Remember, for half an acre, you can do up to a maximum of maybe 500 banana plants. You can set aside a half an acre, you do banana plantation, then at least you get an extra income. Remember, this one doesn't have a specific season. It's a plant that you can harvest throughout the year.
All through the year, yeah.
So it's got an income flow throughout the year. You can do it. It also improves the soil because you see now the leaves and maybe whatever hizo banana stems zake zikikatwa zinakuja hapa zinaoza, then zina improve soil fertility.
The soil. Soil fertility.
Kama uko na ng'ombe as well, unaweza tumia banana stem once you have harvested. You can also use it to feed your animal. That's also a part of maybe the use of the banana stem. One,
So with bananas, does it require a lot of rain? Mambo na mvua ni nini? So mtu akipanda ana consider season ya mvua ama inaenda aje?
ukipanda ndio, okay, mimea yote I believe ukipanda you need factor ni maji, yeah.
Mpaka ikuwe na mvua.
But it is not like it will solely depends on water, because ukipeleka pia in a swampy area, bananas might not work so well.
Okay. Do good. Eh.
So it is just a crop that can be grown in even lowlands na highlands.
Lowland.
So you need not specifically kuidentify pengine penye kuna maji sana ama nini. Like I said, ni kitu unaweza harvest throughout the year.
Throughout the year.
Haina like you must do it maybe in the first quarter of the year or the last quarter or during rainy seasons only. Ukisha anza kuona mazao kama haya, then you are guaranteed of a constant flow of income. So like this one, maybe I know by the end of next month it will be ready for harvest. This one is one of the varieties yenye watu hupenda sana kununua.
Hii ni ya kupika. Na mbona ni mrefu hivyo?
Ni mrefu kwa sababu kwa hii farm tunaweka mbolea.
Haiko clear. Oh.
Tunaweka mbolea, tunaweka DAP, like just the way you do plant your maize. Tunaweka DAP, tunaweka CN. So unajua ukiweka mbolea like unaichochea inaruka haraka haraka.
Oh, that's good. So where do you sell these bananas, by the way? When it comes to market, where do you sell? Do you look for customers or customers look for you? Unaenda aje ama unaziuza in which platform?
Na this one, banana is a food item.
Inajiuza yenyewe?
Na chakula huwezi hangaika kutafuta soko. Even you kwa ukiamka asubuhi, ukisha brush meno, kitu next utafikiria ni kukula.
Obvious.
So hapa tuko na customers wenye wanakujia ndizi on a weekly basis.
Tumbo mwa.
There are those that take it to market days. Na kuna wale wenye wanakuja kuconsume, mtu labda na craving ya ndizi or something. Kuna wale wako na wageni, mtu anakuja ananunua ndizi.
Yeah.
Na kuna wale pengine anataka kwenda kuona mtu mgonjwa. Remember our culture also, ukitaka kwenda kuona mtu mgonjwa, mtoto, in these small small functions, you need also to incorporate ndizi on it.
Yeah. Watoto, most of the kids wakigrow wana prefer.
So soko iko,
So hakuna siku soko ya ndizi mtu atasema ati hakuna soko.
Hakuna siku tunaweza kusema hakuna soko.
Okay, it's
Haina seasons ati leo ni low season, leo ni high season. Hii ni chakula inanunuliwa mara kwa mara.
okay.
In fact, as we speaking at the moment, I can say that I'm out of supply. I've got so many orders.
Yeah, the demand is so high.
Yeah, the demand is very high, but the supply that I have is not sufficient enough to satisfy the market.
No supply. Very low.
So I can encourage so many people, those guys who have passion and who are capable to venture into this business.
People to do this.
Hii iko na soko, uko na, you are the dictator of the pricing as well. Haiko regulated, although usiibie watu.
Okay. Usikoni watu.
Usikoni watu.
Sasa, now for that person who wants to venture in such business or this farming, mtu inatakana akuwe na capital ya pesa ngapi approximately, ama pesa ngapi ya kuanza hii biashara?
Yes. Capital, I cannot peg a lot of money to it because one of the requirements, ukiwa na shamba, I think you are just ready to go. Ukiwa na shamba, seedlings, you can, seedlings are as cheap as 100 shillings per stem.
Seedlings, where do people get seedlings? Per stem.
Ukiwa na jirani mzuri, unaweza ongelesha yeye pia kutolee bure.
Nakupea bure. Vizuri.
Because saa zingine unaweza enda kwa jirani uombe ndizi kama ukuje kwangu. Then the following week tena unakuja. Nitaona it's better I give you 2 3 seedlings uende upande pia wewe. So the next time you don't come back to me.
Okay.
So in terms of maybe to start it, ukishakuwa na shamba, I think is enough.
It's enough.
Seedlings are readily available, but you choose a variety depending on the needs that you want to satisfy. Kama ni yako ya kukula, because kuna zingine, kuna aina fulani ya ndizi yenye some people wana associate with some cultures ama some, wanasema sijui huwezi pelekea sijui nani akiwa wapi.
Prefer. With.
Kuna hizo traditional beliefs za kitambo, but kwa sababu ya the way we have moved currently in this century, I think hizo vitu zinazidi kupungua.
Zinaendelea zikiisha.
Yeah. So mtu akiwa na shamba, you just kuwa tu na shamba, then maybe you can benchmark from somebody who is in that kind of business just to guide you on the spacing that you need in your parcel of land.
So the requirement ni shamba. Bora ukuwe na shamba, you set aside. Or spacing.
Yeah, you need also to have a given spacing. Ndio usikusanye ndizi mara moja sana ama you waste your land kupanda ndizi far apart from each other.
Pamoja.
Then seedlings, I have said, can be readily available, but kama hata ni ya kununua, is as low as 100 bob,
Yeah. It's not that kitu affordable.
ni kitu affordable. Labor, you can provide it yourself kama unaweza, because you can even engage your family. It's not like it's a technical thing that you need to engage a technical expert kuchimba shimo. Just use the readily available kind of labor, your family, your neighbors,
And they can do that.
hao tu, then wanakupandia, then unaanza kumanage. Management, you ensure unatoa suckers on time, kuweka mbolea kidogo, palilia hiyo ndizi isiende kwa msitu, then ikuwe safi.
Ikuwe safi.
Ensure your land iko sawa regularly.
Regularly.
Yeah. By doing that you can achieve that. Maybe uki intercrop, kama nimeweka hapa maharagwe, hii maharagwe inanisaidia kupalilia because ukipiga cost ya maybe kupalilia hii shamba peke yake, it can discourage you, but at least ukiweka something inside, by the time you are harvesting, mtakuwa umeacha ndizi pia kwa safi.
Ndizi peke yake inakuwa a bit high. Safi. Wow, that is good. Sasa unatukatia ndizi gani leo? Which kind of
Kwa sasa acha niwatafutie ya kuenda kuchemsha.
Tuwezi toka kwa hii shamba yako kama hujatupea ndizi. Nataka ndizi. Twende tukule mpaka tuchemushe.
Nataka uende uchemshe kidogo na strong tea, sio na maziwa.
Na kuna design ya kukata ndizi ama kukata ni kukata? Which one, which is which?
There's a design. You cannot just harvest it anyhow
Hebu tell us about that. When it comes to harvesting.
because ukikata, for instance, hivi,
Ebu just a minute. Unajuaje ndizi imekomaa, is ready for harvest?
there are things unaanza kuangalia, kwa sababu ukiangalia ndizi ikikuwa ndogo iko na some this hizo vitu unapata ni ziko mingi, but as it moves towards kuwa ready, unapata hizo vitu zinatoka toka.
Hizo vitu hizo. Ah.
Alafu pia you see maybe the Kind of leaves iko nazo.
Matawi pia inafanya kuishaisha, kudry.
Inafanya kuishaisha. So which means that one iko ready.
Iko ready.
Hiyo matawi now cannot feed hiyo ndizi anymore. You're supposed to harvest it. So ikuja kwa plant kama hii, it's always advisable usikate hii ndizi hapa. Saa zile bado iko juu. Ukifanya hivyo, hauanzi kukata chini.
So uanzi kukata chini, Unaanza kukata ndizi kwanza juu.
Unaanza kukata somewhere hapo such that ina hang in such a way you can remove the ndizi part first kabla nao ukuje uangushe hii stem.
What if ukate kuangukie?
Ukikata hapa chini itakuja ianguke chini na ndizi iharibikie kwa shamba.
Na ndizi yenyewe iharibike.
Sasa kama ni kitu ya kuuza, ukipeleka soko kitu imebondeka bondeka, definitely nobody can even ask how much it costs.
Now that would be a waste.
So you need also to maintain good hygiene when harvesting. Utoe ndizi na way that can encourage somebody kununua hata kama umepeleka soko. So for instance this one, I know it's not as longer that as it's supposed to be, but at least utakata pande fulani hapa juu, so you allow it iteremke kidogo.
Yenyewe tu.
Ikishateremka, unaishika ndizi hapo juu, ndio unang'oa sasa.
Hai, so we have harvested.
This one is very clean.
Ready.
Hata ukienda kuichonga itakuwa sawa sawa.
Wow. Eh, imekomaa vizuri.
Then now you remove this other ones.
Now you remove the stem.
Now that uko na maharagwe hapa katikati,
You
hautawacha tu ianguke ifunike maharagwe.
have to remove.
Unaikata, unaipanga kwa line, katikati ya line ya maharagwe, ikuwe mbolea hiyo sasa.
Ikuwe mbolea. Oh.
Hii itakuwa mbolea pia itakusaidia ku prevent a lot of soil evaporation of moisture from the soil.
Wow.
Sasa hiyo itasaidia, itakuwa imefichia hiyo maharagwe yako maji hapo ya kukunywa.
Maji haita evaporate. Okay. That's good.
Sasa ukiharvest, you harvest it from the lowest point ya stem kabisa as possible.
As possible.
Then you ensure like unaitoa kando na the main point.
The main thing.
Ndio for instance dudu ikikuja itakuwa na very small point ya kuanza kuzaana hapa, kuharibikia hapa, ndio i affect hao wengine. A good example, there's one nini hapa nilikuwa infested na hawa wadudu. So you find like the yield are not promising per se.
Dudu ishaingia.
Kama hii. Sasa hii ideally inafaa ing'olewe yote itupwe, the whole hii yote hii.
As in the whole thing hiyo. Hii yote hii. Kumaanisha iko already infected.
Hii iko already infected.
Oh.
Because ukikata hii for instance, let me just show you. Kama tunaweza kata, you will find like ndani yake iko na like goldish kind of spots kwa hii stem ndani.
Iko na dudu. Sasa kumaanisha hii haiwezi weka ndizi ama itakuwa healthy.
Hata ikiweka itaweka ndizi ingine unhealthy.
Wiki wiki.
Itakuwa very weak na pia haiwezi grow vizuri.
Oh. Okay.
Kama naweza kata hii, songa kidogo.
Eh, isianguke.
Haina hizo spots. But ukiwa an expert kwa ndizi, you can just know this there's a problem with this plant, banana plant as well.
So inamaanisha hii this one ndio imecause all that.
Nafikiri whoever harvested here did not follow the correct way that is supposed to be.
Hakuharvest vizuri.
Sasa shida ya hii ikiwa ikiaffect namna hii, it now moves to the other banana plants. Na hata yield yake yenye itatoa itakuwa inatoa ndizi mbaya zaidi.
Sasa just to ask, hiyo information ama hiyo knowledge about ndizi.
This is an example for instance. This is a sub-product I think hii ni nilikata just recently.
Oh.
This one ni ndizi mgonjwa.
That one.
Iko na ugonjwa. Hii haiwezi grow no matter what, hata urusha hapa mbolea gunia mzima.
No matter what.
There is nothing you can harvest from here. Itaendelea tu ikiwa hivi na inazidi kudhoofika mpaka ifike point ianze kuiva ikiwa tu hapo juu. So this is something that you cannot stay here waiting for it to harvest or to mature into a very good
Harvest.
banana or harvest.
Aha.
Yes.
We. Na sasa hii such information kwa mkulima mwenye anaweza penda kufanya hii biashara. As in, kuna trainings of such or mtu anaweza pata information wapi?
Kuna you can link up yourself with some of the experts. Kuna research centers kama KALRO. For instance, here in Busia, we have a center here in Alupe called KALRO.
There is where they offer these such trainings.
Yeah, you can get trainings from there. We have got other extension officers from the county government of Busia who have also been very instrumental on guiding farmers on maybe management of the plantation, the kind of maybe seedlings to use na vitu kama hivyo.
Na sasa huwa tunasikia other plants zinakwanga na ugonjwa.
Yes.
As in pia hizi iko na ugonjwa apart from hiyo type of cutting, hiyo kukata hiyo.
Hiyo ndio ugonjwa wao main.
Oh, hiyo ndio main.
Yeah, haina ingine.
As in haina ingine as such.
Hiyo ndio main.
Okay. Okay, now when it comes to challenges of this banana farming business, changamoto gani mkulima anaweza kupata kwa hii biashara hii ya
Changamoto moja tu ni natural disaster. Ukipata wakati wa
Wewe ndio ulificha hapo.
unapata, for instance, ukiwa na upepo mwingi, upepo inakuja inavunja vunja ndizi yenye iko weak.
Aha.
Like right now tumetoka kwa season ya kiangazi, ndio tunaelekea kwa mvua. Most of these banana stems hazina maji enough ya kuzisustain hiyo upepo.
Ya kustahimili, kusustain hiyo upepo.
So ukipata upepo ikinyesha ikiwa mingi, there is a high likelihood most of these stems zitakuja zitakuwa affected, zitaangusha angusha chini.
Stems zitaanguka. Na sasa
Changamoto ingine ni kama hii mumeona ni uwizi.
wizi.
Wezi wako. You know this is something that you cannot maybe fence kama unafanya large scale. Kuna a lot of predators. Unaweza pata ndizi imeivia huko if you don't have somebody who will be moving around here most of the time.
Oh, so ndizi iko ready imeiva imeanguka.
Ndizi imeiva huko hujajua, so inakuwa inakuliwa na ndege.
Mandege.
Unapata pia human being encroachment, mtu amekuja anakuibia ndizi kama huyo mwenye ameficha hapo, yeye ametengeneza yake, anakulanga polepole.
Anakulanga polepole. We. Ah, wow. Sasa kama hii ya nini ya upepo, hii calamity tunasema ya upepo hii. There is there a way that inaweza kuwa reduced?
Reduce to you need to like how do you reduce the effect of hiyo upepo? Unapanda miti around your plantation, icalm hiyo uzito.
Okay, so icalm hiyo uzito.
Number two, pia ukipata kama ndizi imeweka ile kubwa mzito, you need to support it. Sijui kama we can have one that has been supported so that I demonstrate.
Wapi?
Kuna yenye inasapotiwa ni at least to reduce the impact.
Eh, ndio ile nimeona. Ah.
Upepo ikikuja, impact yake ikuwe imekuwa a bit reduced.
Kidogo reduced. That is good.
Alafu pia usiache ndizi kwa msitu. By so doing pia utakuwa unafukuza wanyama kama vile nyoka
Eh, isikuwe bushy.
isikuwe bushy. Sasa nyoka na binadamu hawa interact.
Haziendani. So ikuwe safi.
You can be having to, unakuja ku harvest, nyoka pia na harvest wewe mguu.
Oh.
So like this one has been supported, although iko in a very good area because there are a lot of trees around here.
Trees.
But it's also good to support kama hii because sasa upepo ikikuja hata ikitingiza impact yake inakuwa a bit reduced. Unlike kama haina support na upepo ikuje, definitely itakuja ianguke, na ikianguka ni kama utapata hasara.
Inaangusha. Hasara.
So you cannot either sell ama pia inaweza anguka na iharibike to an extent that you cannot even consume yourself.
Sell it or consume it.
Yeah.
Okay, asante sana Mr. Edwin for sharing.
Kabla tumalize, I just to show you. Niko na mboga pia nimeweka hapa.
Na hata naona imetoa mbegu.
Yeah, nimetoa mbegu.
Sasa hii ni mboga gani?
This is cowpea.
Cowpeas.
Tunaita kunde.
Kunde.
Yeah. So this one unakula kama mboga. Then later on you can harvest the mbegu yake as well na uziuze. Iko na very good market. Nafikiri a 2 kg tin goes at around currently in Busia at around maybe 360 bob.
360?
Yes.
2 kg?
2 kg tin.
Ah.
So ukiwa na suppose kama unge decide upanda hapa yote, una harvest maybe tins kama 100 times 360, that's a cool 36,000 kabla hujaanza kuharvest Ndizi yenyewe.
Ndizi. Oh, so one farm can bring more income.
So one farm Can bring multiple incomes.
Incomes.
You can depend on maybe ndio kusaidia pia kupalilia. So the moment you get, for instance, that 36,000, you can plow back maybe 6,000 kusaidia kupalilia, maybe another 10,000 ununulie mbolea, then you remain with a profit of 20,000. So 20,000 na after muda kidogo unaanza kuharvest ndizi yenyewe. So it ensures like you have a constant flow of income.
Income. Wow, that is so great.
Yes.
Asante sana, tumeshukuru. At least tumelearn about this cowpeas, kunde. Yes, hii kunde by the way, hiyo side ya ni wapi Ukambani? Wanapenda sana kunde. And they eat a lot. Asante sana, tumefurahi.
Karibuni sana.
Tutakuja kutembelea kwa shamba.
Mtembee hapa tena tukiwa na ndizi kubwa at least. Leo umekuja sina ndizi kubwa kidogo, but at least I said hamwezi toka hapa bila. So I can invite you maybe after a month or so, tutakuwa na Nyingi yenye imekuwa tayari.
Ndizi yenye imeweka.
Najua pia baada ya mwezi moja ama mbili maharage itakuwa ready.
Na tutakula.
Tutakuwa tumeharvest pia, naanza kukuchotea kidogo. Uende ufanye balance diet.
Balance diet.
Kula protein kando na ukule ndizi kupea starch kidogo. Something else also, ndizi iko na very good mineral inaitwa calcium. Na calcium inasaidia vitu vingi kwa mwili. Inasaidia kupunguza blood pressure.
By the way, hebu tuambie hizo importance ya ndizi. Imesema calcium.
Inasaidia blood pressure kupunguza, iko na calcium, inasaidia kupungua blood pressure. That's why ukiona doctors wanasema ati a fruit a day keeps a doctor away, sivyo? Lakini sisi hapa tunasema kula ndizi moja in a week inakusaidia ku reduce hiyo magonjwa kama high blood pressure.
You're good.
So that's why you'll really hear story ya blood pressure in this region.
That is very good. Oh, asante sana, tumefurahi, tumeshukuru.
Yes. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na to our viewers, this is a very nice project.
Asante. Continue. You can try it.
Those of you who can come here to benchmark, we encourage you all. You can reach us through her. Then mkuje Busia, we can share whatever we have in store for you guys.
Okay.
Asanteni sana na Mungu awabariki.
Thank you very much. Thank you guys for watching. Keep subscribing. There is more to come. Bye bye.
Bye bye.
Bye.